Hivi kupima ukimwi ni kitu rahisi sana? Mi sijui, ila kwa watu wengi ambao nimeshakutana nao ni watu ambao wanasema kupima ukimwi ni kitu kigumu sana. Sasa cha pili kabisa ni kupima ukimwi na kuweza kutangaza kwamba umepima ukimwi. Je, majibu yamepatikanaje? Watu wengi huwa wanakimbia majibu yao, yani anapima ukimwi hospitali afu anakimbia majibu yake. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa msanii ambaye anafanya vizuri kwa kupitia Bongo Movie ambaye anaitwa Wema Sepetu. Ni mtu ambaye mara kadhaa ameweza kupima ukimwi na kuonesha kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba amepima ukimwi na majibu ni haya hapa. Mara ya kwanza alipima ukimwi na kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba majibu yake yameonyeshwa kwamba ni negative. Sasa jana kupitia Snapchat yake kuna karatasi ambayo ameiweka na imeonyesha kwamba hiyo karatasi maelezo yake ni kwamba tayari amepima ukimwi na majibu yake ni negative. Unajua Wema Sepetu watu wengi sana wamekuwa wakimwataki kutokana na hiki kitu ambacho anakifanya, kwamba watu wengine wanasema kwamba labda ni majibu ambayo ni ya uongo au vipi. Na haya maneno yanakuja kutokana na Wema Sepetu kupungua mwili kwa hivi karibuni. Tunajua ni mtu ambaye alikuwa mnene, baada ya kupungua mwili pia watu wamekuwa wakimtupia maneno kwamba ni mtu ambaye labda amekuwa affected labda na VVU au vipi. Kwa hiyo ameweza kuwaonesha mashabiki zake na watu wote ambao wanamfuatilia kwamba yeye ni mtu ambaye yuko salama na ameweza kupima ukimwi na majibu ambayo yamepatikana kwamba negative, ni mtu ambaye ana virusi vya ukimwi. Wewe unaweza kunidondoshia comment kwamba je, unaweza kupima ukimwi? Je, cha pili, ukipima ukimwi unaweza kuyatangaza majibu ambayo umeyapata baada ya kupima ukimwi? Na pia unaweza kujiuliza kwamba Wema Sepetu labda angepima ukimwi na majibu yangekuwa labda ni positive, je, angeweza kuposti au vipi? Unaweza kutudondoshia comment at MakorokochoTV hapo tuweze kupiga story na uweze kupata more information ambazo zinaendelea hapa town za entertainment.